Mipango yote ya Mama Kelvin na mwanae Eliki wanakwenda kuumbuka mchana kweupe. Bahati nzuri Mary anataka kujua nia ya Mama Kelvin ni ipi, lakini baada ya hapo Mama Kelvin atakataa na kusema uongo, kitu ambacho kitamfanya Mary apate woga zaidi na kuwa makini sana kutokana na jinsi ambavyo hali ilivyotokea. Ukweli tunaofahamu sisi, ukweli ni kwamba Mama Kelvin ni mtu ambaye ana roho mbaya na hana nia njema kabisa na huyu Mary, kwa sababu kitu anachokitaka hamtaki, anataka kuweza kusambaratisha kabisa kila kitu, kitu ambacho ni hatari zaidi. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unajifunza vitu vingi sana na kujua baadhi ya vitu, lakini nikwambie tu kwamba tamthilia hii ndo kwanza bado haijawa ya moto. Kikubwa hapa inatengenezwa ile kitu tunaitwa story script, yani jinsi ambavyo mchakato ulivyokuwa mwanzo, ilikuwaje kuwaje hadi ikafikia hapa. Kwa hivyo katika hatua zijazo mambo yanakwenda kuwa moto zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Hapa ni sehemu pekee ambayo utapata nafasi ya kuweza kuzungumzia, hasa tukizungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia juu ya matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijitokeza hapo, lakini pia tukiweza kufuatilia visa na mkasa ambavyo vipo ndani ya tamthilia hiyo. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Tukianza moja kwa moja ni kwamba kitu walichokifanya mahakika wamefanya kitu bila kufikiria, kwa sababu kama unavyofahamu ile gari ni ya Kevin na aliweza kuhakikisha kwamba anatafuta location aweze kupapata, lakini kuna maswali ambayo ya kujiuliza kwamba kama Mary aliweza kugundua kwamba simu yake imezimwa, kwa nini asingeiwasha na kujua kwamba aidha anatafutwa au asitafutwe? Lakini pia kuna mengi sana ambayo ya kujiuliza. Moja kwa moja tuweze kuanza, hasa tukianzia katika upande wa jinsi ambavyo safari ilivyopangwa. Lengo zima ilikuwa ni kwamba sio kuenda kumzuru kwamba aidha wamuue. Lengo zima ilikuwa ni kwamba aweze kuwapatanisha, waweze kutengeneza ile reaction ambayo huenda ikaleta wasiwasi. Lengo ilikuwa ni kwamba aweze kumpeleka pale yule binti waweze kuongea na nini na nini, kusudi ionekane kuna kitu, na lengo zima ilikuwa ni kwamba Jordan aweze kukutana na Mary waweze kuongea. Lakini kuna vitu ambavyo vimemkatisha tamaa Jordan, hasa mpenzi wake Vai ametokea pale na kuweza kumkumbatia na kumshika, kitu ambacho kiuhalisia tunafahamu kabisa hapo hawezi kusubutu kabisa huyu ambaye ni Mary kupata nafasi walau hata ya kuongea naye. Lakini pia ukiachana na hao ni kwamba mamake na Kelvin wakati anamtambulisha pale yule binti alisema kwamba huyu ana mtoto na ni mkwe mtarajiwa, kitu ambacho kimemfanya Jordan ashangae kabisa na kujiuliza kwamba huu bibi ana nia gani, kwa sababu simuelewi yuko upande gani, ana mpango wa mimi nimpate Mary au vipi? Lakini tunafahamu kabisa lengo la mama Kelvin sio lengo hilo, lengo lake ni kuweza kuhakikisha anamkorofisha Mary ili aweze kutimiza malengo yake. Lakini hakufuatilia mpango huu kama ungekuwa hivi. Lengo lake huenda lilikuwa ni lingine zaidi ya hili ambalo alikuwa analiwaza, huenda alikuwa anawaza vitu vingi zaidi, lakini kwenye issue ya kumdhuru Mary ilikuwa sio tegemeo lake. Ukweli ni kwamba tunafahamu kwa mara ya kwanza aliweza kumdhuru mke wa Kelvin wa mara ya kwanza, lakini this time kiuhalisia ni kwamba Mary ni mtu ambaye wa kitofauti sana. Utakuja kujua huko baadaye, kwa sababu mimi naelewa kila kitu, nafahamu zaidi ni kwamba Mary anafahamu vitu vingi na anajua kitu gani afanye na ni kipi afanye. Ndio maana kaamua kufanya mpango na lengo anakwenda kupima sasa hivi kwamba huyu mama ana lengo gani, anakwenda kuuliza ili kusudi aweze kujua lengo la huyu mama ni lipi. Kama akikubali kwamba alimwambia hivyo, alimwambia, atajua lengo ni lengo la kawaida. Lakini kama akikataa, kitu ambacho kitakwenda kumpelekea aweze kuzungumza uongo, kwa sababu pale atakuwa yupo na mama yule ambaye ni tunasema kwamba ni dada yake. Umeona, kitu ambacho kitamfanya aweze kuoneka au kuona aibu kidogo zaidi. Kwa hivyo kupitia hili inakwenda kusababisha Mary aweze kujua hapa inabidi niweze kuwa makini, hasa kuweza kuhakikisha ninakuwa ninajilinda. Ndio maana akamtafuta rafiki yake ili kusudi aweze kufuatilia kwanza kule kwamba je, Kuna msiba au sio, kitu ambacho itakuja kugundulika sio msiba. Alafu pia kitu kingine kitakachokuja kugundulika hapo ni kwamba zote zitakuwa ni triki ambazo wanajaribu kuzicheza. Kwa hivyo ataunganisha matukio matukio matukio, kitu ambacho kitamfanya aweze kuwa makini zaidi. Kwa sasa ukiangalia ni kwamba Kelvin kwa sasa ameshagundua kwamba huyu mama yake anafanya vitu vya ajabu sana, hamuelewi kabisa, anafanya vitu vya ajabu sana kiukweli na kiuhalisia. Kwa hivyo kupitia hili basi linafanya au linasababisha moja kwa moja Kevin aanze kuwa upande wa mamake mkubwa, lakini pia aweze kuwa upande wa huyo ambaye ni mke wake, kitu ambacho kitakwenda kuleta ushindi zaidi. Je, kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona au unakiona kipo au unakitazama kwa upande wako? Unazungumziaje kuhusiana na tamthilia hii kwamba je, ni vitu gani ambavyo waweze kuviongeza au waweze kuboresha zaidi ili kusudi kuweza kuleta uhalisia mzuri, kuboresha movie hii iweze kuwa nzuri, kwa sababu ukijaribu kuitazama ni kwamba imechezwa katika mazingira ambayo ukiyafikiria ni mepesi sana, lakini kuna ujumbe mkubwa sana ambao upo ndani. Ama hakika tunaishi katika dunia hii ambayo kuna watu kama hawa, mama yako anakufanyia vitu kama hivi akiwa na lengo tofauti tofauti kabisa. Kikweli na kiuhalisia ndio hivi mambo yanavyoonekana. Je, ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Kelvin aweze kukifanya kupitia haya ambayo yamejiri? Je, maoni gani ambayo unayo kupitia hiki kinachoendelea? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini kwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia au kukubali kazi hizi, basi hakikisha unaungana na sisi hasa kwa kuonyesha upendo wako kwamba unakubali kazi hizi, hasa kubonyeza neno subscribe. Kumbuka huu ni uchambuzi na hapa huwa tunazungumza kupitia maongezi ambayo nimeweza kuyatoa, nimeweza kujuza ni kipi ambacho kitakachojiri na kipi zaidi ambacho kimenoga. Basi tukutane katika wasaa mwingine katika episode inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mipango yote ya Mama Kelvin na mwanae Eric wanakwenda kuumbuka mchana kweupe. Bahati nzuri Mary anataka kujua nia ya Mama Kelvin ni ipi, lakini baada ya hapo Mama Kelvin atakataa na kusema uongo, kitu ambacho kitamfanya Mary apate woga zaidi na kuwa makini sana kutokana na jinsi ambavyo hali ilivyotokea. Ukweli tunaofahamu sisi, ukweli ni kwamba Mama Kelvin ni mtu ambaye ana roho mbaya na hana nia njema kabisa na huyu Mary, kwa sababu kitu anachokitaka hamtaki, anataka kuweza kusambaratisha kabisa kila kitu, kitu ambacho ni hatari zaidi. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unajifunza vitu vingi sana na kujua baadhi ya vitu, lakini nikwambie tu kwamba tamthilia hii ndo kwanza bado haijawa ya moto. Kikubwa hapa inatengenezwa ile kitu tunaitwa story script, yani jinsi ambavyo mchakato ulivyokuwa mwanzo, ilikuwaje kuwaje hadi ikafikia hapa. Kwa hivyo katika hatua zijazo mambo yanakwenda kuwa moto zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, Basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Hapa ni sehemu pekee ambayo utapata nafasi ya kuweza kuzungumzia, hasa tukizungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia juu ya matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijitokeza hapo, lakini pia tukiweza kufuatilia visa na mkasa ambavyo vipo ndani ya tamthilia hiyo. Kitu cha msingi kama nilivyokijuza, hakikisha unaonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Tukianza moja kwa moja ni kwamba kitu walichokifanya mahakika wamefanya kitu bila kufikiria, kwa sababu kama unavyofahamu ile gari ni ya Kevin na aliweza kuhakikisha kwamba anatafuta location aweze kupapata. Lakini kuna maswali ambayo ya kujiuliza kwamba kama Mary aliweza kugundua kwamba simu yake imezimwa, kwa nini asingeiwasha na kujua kwamba aidha anatafutwa au asitafutwe? Lakini pia kuna mengi sana ambayo ya kujiuliza. Moja kwa moja tuweze kuanza, hasa tukianzia katika upande wa jinsi ambavyo safari ilivyopangwa. Lengo zima ilikuwa ni kwamba sio kuenda kumzuru kwamba aidha wamuue. Lengo zima ilikuwa ni kwamba aweze kuwapatanisha, waweze kutengeneza ile reaction ambayo huenda ikaleta wasiwasi. Lengo ilikuwa ni kwamba aweze kumpeleka pale yule binti waweze kuongea na nini na nini, kusudi ionekane kuna kitu. Na lengo zima ilikuwa ni kwamba Jordan aweze kukutana na Mary waweze kuongea. Lakini kuna vitu ambavyo vimemkatisha tamaa Jordan, hasa mpenzi wake Vai ametokea pale na kuweza kumkumbatia na kumshika, kitu ambacho kiuhalisia tunafahamu kabisa hapo hawezi kusubutu kabisa huyo ambaye ni Mary kupata nafasi walau hata ya kuongea naye. Lakini pia ukiachana hao ni kwamba mamake na Kelvin wakati anamtambulisha pale yule binti alisema kwamba huyu ana mtoto na ni mkwe mtarajiwa, kitu ambacho kimemfanya Jordan ashangae kabisa na kujiuliza kwamba huyu bibi ana nia gani, kwa sababu simuelewi yuko upande gani, ana mpango wa mimi nimpate Mary au vipi? Lakini tunafahamu kabisa lengo la mama Kelvin sio lengo hilo. Lengo lake ni kuweza kuhakikisha anamkorofisha Mary ili aweze kutimiza malengo yake. Lakini hakufuatilia mpango huu kama ungekuwa hivi. Lengo lake huenda lilikuwa ni lingine zaidi ya hili ambalo alikuwa analiwaza. Huenda alikuwa anawaza vitu vingi zaidi. Lakini kwenye issue ya kumdhuru Mary ilikuwa sio tegemeo lake. Ukweli ni kwamba tunafahamu kwa mara ya kwanza aliweza kumdhuru mke wa Kelvin wa mara ya kwanza. Lakini this time kiuhalisia ni kwamba Mary ni mtu ambaye wa kitofauti sana. Utakuja kujua huko baadaye, kwa sababu mimi naelewa kila kitu, nafahamu zaidi ni kwamba Mary anafahamu vitu vingi na anajua kitu gani afanye na ni kipi afanye. Ndio maana kaamua kufanya mpango na lengo anakwenda kupima sasa hivi kwamba huyu mama ana lengo gani. Anakwenda kuuliza ili kusudi aweze kujua lengo la huyu mama ni lipi. Kama akikubali kwamba alimwambia hivyo, alimwambia, atajua lengo ni lengo la kawaida. Lakini kama akikataa, kitu ambacho kitakwenda kumpelekea aweze kuzungumza uongo, kwa sababu pale atakuwa yupo na mama yule ambaye ni tunasema kwamba ni dada yake. Umeona, kitu ambacho kitamfanya aweze kuona aibu kidogo zaidi. Kwa hivyo kupitia hili inakwenda kusababisha Mary aweze kujua hapa inabidi niweze kuwa makini, hasa kuweza kuhakikisha ninakuwa ninajilinda. Ndio maana akamtafuta rafiki yake ili kusudi aweze kufuatilia kwanza kule kwamba je, kuna msiba au sio, kitu ambacho itakuja kugundulika sio msiba. Alafu pia kitu kingine kitakachokuja kugundulika hapo ni kwamba zote zitakuwa ni triki ambazo wanajaribu kuzicheza. Kwa hivyo ataunganisha matukio matukio matukio, kitu ambacho kitamfanya aweze kuwa makini zaidi. Kwa sasa ukiangalia ni kwamba Kelvin kwa sasa ameshagundua kwamba huyu mama yake anafanya vitu vya ajabu sana, hamuelewi kabisa. Anafanya vitu vya ajabu sana kiukweli na kiuhalisia. Kwa hivyo kupitia hili basi linafanya au linasababisha moja kwa moja Kevin aanze kuwa upande wa mamake mkubwa, lakini pia aweze kuwa upande wa huyo ambaye ni mke wake, kitu ambacho kitakwenda kuleta ushindi zaidi. Je, kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona au unakiona kipo au unakitazama kwa upande wako? Unazungumziaje kuhusiana na tamthilia hii kwamba je, ni vitu gani ambavyo waweze kuviongeza au waweze kuboresha zaidi ili kusudi kuweza kuleta uhalisia mzuri, kuboresha movie hii iweze kuwa nzuri, kwa sababu ukijaribu kuitazama ni kwamba imechezwa katika mazingira ambayo ukiyafikiria ni mepesi sana, lakini kuna ujumbe mkubwa sana ambao upo ndani. Ama hakika tunaishi katika dunia hii ambayo kuna watu kama hawa, Mama yako anakufanyia vitu kama hivi akiwa na lengo tofauti tofauti kabisa. Kikweli na kiuhalisia ndio hivi mambo yanavyoonekana. Je, ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Kelvin aweze kukifanya kupitia haya ambayo yamejiri? Je, maoni gani ambayo unayo kupitia hiki kinachoendelea? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini kwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia au kukubali kazi hizi, basi hakikisha unaungana na sisi hasa kwa kuonyesha upendo wako kwamba unakubali kazi hizi, hasa kubonyeza neno subscribe. Kumbuka huu ni uchambuzi na hapa huwa tunazungumza kupitia maongezi ambayo nimeweza kuyatoa, nimeweza kujuza ni kipi ambacho kitakachojiri na kipi zaidi ambacho kimenoga. Basi tukutane katika wasaa mwingine katika episode inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Mipango yote ya Mama Kelvin na mwanae Eliki wanakwenda kuumbuka mchana kweupe. Bahati nzuri Mary anataka kujua nia ya Mama Kelvin ni ipi, lakini baada ya hapo Mama Kelvin atakataa na kusema uongo, kitu ambacho kitamfanya Mary apate woga zaidi na kuwa makini sana kutokana na jinsi ambavyo hali ilivyotokea. Ukweli tunaofahamu sisi, ukweli ni kwamba Mama Kelvin ni mtu ambaye ana roho mbaya na hana nia njema kabisa na huyu Mary, kwa sababu kitu anachokitaka hamtaki, anataka kuweza kusambaratisha kabisa kila kitu, kitu ambacho ni hatari zaidi. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unajifunza vitu vingi sana na kujua baadhi ya vitu, lakini nikwambie tu kwamba tamthilia hii ndo kwanza bado haijawa ya moto. Kikubwa hapa inatengenezwa ile kitu tunaitwa story script, yani jinsi ambavyo mchakato ulivyokuwa mwanzo, ilikuwaje kuwaje hadi ikafikia hapa. Kwa hivyo katika hatua zijazo mambo yanakwenda kuwa moto zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi usiondoke bila kubonyeza neno subscribe. Onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Alafu kisha nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Hapa ni sehemu pekee ambayo utapata nafasi ya kuweza kuzungumzia, hasa tukizungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia juu ya matukio kadhaa ambayo yamekuwa yakijitokeza hapo, lakini pia tukiweza kufuatilia visa na mkasa ambavyo vipo ndani ya tamthilia hiyo. Kitu cha msingi kama nilivyokijuza, hakikisha unaonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Tukianza moja kwa moja ni kwamba kitu walichokifanya mahakika wamefanya kitu bila kufikiria, kwa sababu kama unavyofahamu ile gari ni ya Kevin na aliweza kuhakikisha kwamba anatafuta location aweze kupapata, lakini kuna maswali ambayo kujiuliza kwamba kama Mary aliweza kugundua kwamba simu yake imezimwa, kwa nini asingeiwasha na kujua kwamba aidha anatafutwa au asitafutwe? Lakini pia kuna mengi sana ambayo ya kujiuliza. Moja kwa moja tuweze kuanza, hasa tukianzia katika upande wa jinsi ambavyo safari ilivyopangwa. Lengo zima ilikuwa ni kwamba sio kuenda kumzuru kwamba aidha wamuue, lengo zima ilikuwa ni kwamba aweze kuwapatanisha, waweze kutengeneza ile reaction ambayo huenda ikaleta wasiwasi. Lengo ilikuwa ni kwamba aweze kumpeleka pale yule binti waweze kuongea na nini na nini, kusudi ionekane kuna kitu, na lengo zima ilikuwa ni kwamba Jordan aweze kukutana na Mary waweze kuongea. Lakini kuna vitu ambavyo vimemkatisha tamaa Jordan, hasa mpenzi wake Vai ametokea pale na kuweza kumkumbatia na kumshika, kitu ambacho kiuhalisia tunafahamu kabisa hapo hawezi kusubutu kabisa huyu ambaye ni Mary kupata nafasi walau hata ya kuongea naye. Lakini pia ukiachana na hao ni kwamba mamake na Kelvin wakati anamtambulisha pale yule binti alisema kwamba huyu ana mtoto na ni mkwe mtarajiwa, kitu ambacho kimemfanya Jordan ashangae kabisa na kujiuliza kwamba huu bibi ana nia gani, kwa sababu simuelewi yuko upande gani, ana mpango wa mimi nimpate Mary au vipi? Lakini tunafahamu kabisa lengo la mama Kelvin sio lengo hilo, lengo lake ni kuweza kuhakikisha anamkorofisha Mary ili aweze kutimiza malengo yake. Lakini hakufuatilia mpango huu kama ungekuwa hivi. Lengo lake huenda lilikuwa ni lingine zaidi ya hili ambalo alikuwa analiwaza, huenda alikuwa anawaza vitu vingi zaidi, lakini kwenye issue ya kumdhuru Mary ilikuwa sio tegemeo lake. Ukweli ni kwamba tunafahamu kwa mara ya kwanza aliweza kumdhuru mke wa Kelvin wa mara ya kwanza, lakini this time kiuhalisia ni kwamba Mary ni mtu ambaye wa kitofauti sana, utakuja kujua huko baadaye, kwa sababu mimi naelewa kila kitu, nafahamu zaidi ni kwamba Mary anafahamu vitu vingi na